Ikiwa ni zaidi ya miezi mitatu tangu Rayvanny na Fayma waachane na Rayvanny rasmi kabisa aingie katika mahusiano ya kimapenzi na mwanadada mrembo Paula. Na kuna mambo mengi sana yamekuwa yakiongelewa hapo katikati kwamba huenda naye Fayma sasa hivi tayari amepata mwanaume, lakini kupitia Instagram Fayma alithibitisha kwamba yeye kwa sasa hivi yuko single na hana mpango kabisa wa kuwa na mahusiano ya kimapenzi, ukiachana na ile skendo ya kusema kwamba alianza kutoka na Ibra wa Konde Gang. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuendelea kuongelewa, lakini kitu ambacho kinamuumiza sana sasa hivi Fayma na kimepunguza hata Fayma kuwa mara kwa mara active kwenye mtandao wa Instagram. Sasa hivi Fayma amekuwa anaingia mara chache sana Instagram. Amekuwa ni mtu ambaye inaweza kapita wiki moja ndio aweze kuingia tena kwenye Instagram na kuposti picha zake, lakini siku za nyuma alikuwa ni mwanadada ambaye alikuwa updated sana, mara kwa mara anashinda Instagram, anapiga picha mbalimbali, lakini sasa hivi inakuwa ni ngumu sana kwa sababu akiingia Instagram story ni moja, story ni ya Paula pamoja na Rayvanny. Na kiukweli kabisa kama ex ukivaa uhusika wa Fayma, ni mwanadada ambaye anapitia kipindi kigumu sana, ni mwanadada ambaye anaumia sana kwa sasa hivi kwa sababu kila kukicha story ni Rayvanny pamoja na Paula. Na mbaya zaidi, wiki iliyopita siku ya Ijumaa kuna video ambayo ilitolewa ya Rayvanny akimshirikisha mwanadada Paula ndani ya hiyo video, na YouTube sasa hivi na views zaidi ya milioni 2, na hopeful Fayma atakuwa tayari ameshaiona hiyo video, lakini watu bado wanazidi kumuonea sana huruma Fayma kwa makubwa ambayo anapitia sasa hivi, na wamemshauri kama ni vizuri zaidi aweze kuendelea kukaa huko huko offline kwa sababu akiingia Instagram inakuwa ni machungu na mateso. Sasa kuna maneno ambayo Fayma amefunguka kwa uchungu sana kuhusiana na swala zima la Rayvanny kuachana naye na namna ambavyo anapitia magumu kwa sasa hivi. Ameamua ni bora tu aweze kufunguka na kuweka wazi sasa hivi hali yake kwa ujumla anayopitia ipoje. Ni uchungu na ni huzuni sana mambo ambayo anapitia Fayma. Lakini kwa upande mwingine, kupitia Instagram mashabiki mbalimbali wanamshauri Rayvanny kwamba aweze kurudiana na Fayma kwa sababu nyota ya Paula haijamkubali Rayvanny. Hayo ni maneno ambayo watu wanamshauri sana Rayvanny. Of course, ukipitia Instagram na ukitazama wimbo huu ambao Rayvanny amemshirikisha Paula kama video vixen, imekuwa ni tofauti kabisa na mwitikio wake umekuwa sio mzuri kama ile video ambayo Rayvanny alimshirikisha Fayma kama video vixen. Watu wanasema nyota ya Paula haijampenda kabisa Rayvanny. Sasa basi, haya ndio maneno ambayo mwanadada Fayma ameweza kuongea kwa uchungu kabisa hivi karibuni kuhusiana na ishu nzima ya yeye na Rayvanny kuachana. Mwanadada Fayma amesema maneno yafuatayo. Amesema wanaume wengi wa Tanzania wanapenda sana kuwachezea wanawake na kuwaacha pasipo kuwa na malengo nao kabisa. Kiukweli, kama nakumbuka vizuri, Rayvanny pamoja na Fayma walipoanza, watu wengi tukahisi kwamba watakuwa wana malengo makubwa sana, kwa sababu ikafikia hatua mpaka Fayma akabadili dini na kuingia na kuhamia kwenye dini ya Kikristo ambayo ni dini ya Rayvanny. Akaenda mpaka nyumbani kwa kina Rayvanny kujitambulisha ish kama hizo, lakini kumbe Rayvanny alikuwa hana malengo kabisa na Fayma. Na hapa chini ameendelea na kusema maneno yafuatayo. Amesema, kwa hiyo wanawake wenzangu, tuache kuwaamini sana kwa kiasi cha kuwapa moyo wako wa thamani na kuwaamini kupitiliza. Ni watu wasio na huruma kabisa, na sisi bora kuwa single tu na kutengeneza maisha na thamani yako kwenye jamii. Hayo ndio maneno ambayo amepata kuongea mwanadada Fayma kwa uchungu kabisa, akipitia wakati mgumu sasa hivi. Kama ambavyo najua Rayvanny pamoja na Paula mahusiano yao yamekuwa makubwa kabisa, na sasa hivi Rayvanny ndo hivyo anazidi kutajirika, amefungua mgahawa, na kuna nyumba ambazo hivi karibuni anaweza kuhamia Ni mambo ambayo Fayma yote anashuhudia na anapata wakati mgumu sana, anapata uchungu mkubwa sana kuona kwamba mke mwenza au mpenzi mpya wa Rayvanny anashuhudia raha zote ambazo Rayvanny sasa hivi anazipata, wakati mwanzoni kabisa Rayvanny alianza kuchumia juani akiwa na Fayma, lakini matunda anaanza kula huyu mwanadada Paula. Kiukweli maneno aliyoongea ni mazito sana kwamba wanawake wa sasa hivi wasiwe wanajiachia sana kwa wanaume zao, kwa sababu mwishoni wanakuja kuambulia maumivu, kwa sababu wanaume wanakuwa hawana malengo nao, na shida yao ni moja tu, haja yao ni moja tu, watumie na mwishoni wakaachana nao. Basi hayo ndo maneno ambayo Fayma ameweza kuongea na ushauri ambao Fayma ameweza kuutoa siku ya leo. Moja kwa moja hapo chini utaweza kuandika komenti yako, unamshauri nini Paula na unamshauri nini Fayma baada tu ya kuachana na Rayvanny, na unahisi sasa hivi Fayma ni bora afanyaje ili aweze kupunguza maumivu makubwa kabisa ambayo anapitia moyoni mwake. Kiukweli ni maumivu ambayo hayapimiki, maumivu ya kuachwa mara nyingi na mara zote ni maumivu ambayo kiukweli yanaweza yakasababisha hata ugonjwa wa moyo. Wote hapa ambao mumepitia break up na mmepitia kuachwa na wapenzi wenu, mnajua namna ambavyo inakuwaga ni ngumu sana kuhandle situations kama hizi. Asante sana, nikutakie siku njema, na hapo chini acha komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni channel pendwa kabisa ambayo inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali muhimu zaidi kwako wewe uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ya kila siku. Nikushukuru na nikutakie siku njema.